Kwingineko ni kuwa timu ya mchezo wa soka ya shule ya upili ya St Josephs ndio mabingwa wa kaunti ya Trans Nzoia baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bwake kwenye fainali iliyochezwa jijini Eldoret. St Joseph Kitale walishinda fainali baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya wapinzani wao St Anthony Kitale kabla ya kufunga siku dhidi ya Bwake na kujikatia tiketi ya mashindano ya eneo la magharibi ya mashindano ya mchezo ama mashindano ya michezo ya shule za upili.
Piga semisi ya kwanza, wale mababe ambao ni wa Trans Nzoia St Anthony tuliweza kuwalaza mabao 5-0. Na tena katika mechi hii, mechi ambayo imekuwa ngumu na wenzetu ambao tunawaheshimu sana Bwake, wamefanya kazi mzuri, lakini bahati haiko kwetu kidogo, mabao ambayo tulifunga yalikuwa ni machache. Kwa hivyo tumefunga bao 1-0 na tunafurahi sisi tukiwa wanajobo, tunafurahi kwamba matokeo haya leo tumeweza kuyapata na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo vijana wetu wamefanya. Na
Ushindi wa leo umeonyesha ya kwamba training, hard work na support from the administration ni kitu inaweza tupeleka mbali. Timu yetu imekuwa na changamoto kwanza kule Trans Nzoia, ambao wakati tunafunga mashabiki wa timu zingine wanaingia wanaharibu game, lakini nashukuru vile tumechezea huku, especially vijana wetu hawajacheza hiyo fainali vizuri kwa sababu focus yao ilikuwa kucheza ile derby yetu ya sisi na St. Joseph na St Anthony. Hiyo ilikuwa derby, so they gave it all.
Kitu kenye naweza sema, since Jobo ianze kufika katika awamu ya juu juu katika mchezo, game haijaichezewa mahali ilianzia. Wanacheza kidogo, wanasema twende mahali pengine, twende. Mambo ilianzia kwanza ikaharibika kutoka kwanza, wakasema uwanja ni mbaya, tukatoka wakasema refa ni mbaya, tukachange refa, wakasema twende Ndura kucheza Ndura 78 minutes inaisha na 80, wakasema ni penalty.
Ni mashindano ambayo yaliweza